Jiconseiller, tuko na besoin ya coopération internationale. Tunahitaji kuishi vizuri na majirani wetu, tufanye maéchanges commerciaux, économie zetu zipande. Mali Mungu alitupatia hatutajiuzishia oro na tuitraite na tuitumikishe shie peke na nyi muke kamata, lakini ikwe coopération gagnant gagnant, sio mambo ya kutukamata saa vichuchu ha? Sie kwetu vichuchu ni ile bichwa ya miwa yenye habakulake. Sasa mnatuona sie hatuwezi toka mo butamu, hatuwezi soma amo cha maana, sie njo vichuchu. Mtashangala, tutajua kichuchu iko wapi. Mtakuya kukumbuka kama shi ni shamba ya miwa tamu sana ambayo na dunia itakubali, kwa sababu le Congo est un mystère. Kama isingelikuwa Mungu na hii MONUSCO yenye kona plus ya 20 ans, mission ya MONUSCO tunajua ikuye kutusaidia, nye ndio mnakuya kufaciliter hivi vitu nye ba MONUSCO mwe na ile machars de combat mnashinda hivi, mko mnazunguluka sasa busiku sasa lalabote nguba nguba kadutu pole pole sana, hata karibile na panda bei, hamuhangaike, tanki zinayala vile viwerewere vitalipa, mnarudia Land Rover mbili mbele zingine mbili nyuma, char de combat katikati. Kama mtapigana na nani? Banafiki. Mnaona char de combat mwingine na biko wanatupiga wanatuia basoda, munaenda na jichunga au mnaenda fanao nini na maantene mbili za yuluyulu sana. Kumbe nyinyi mnavukisha silaha za M23 na nchi yetu ilikubali ase hawezi bakontrole ku frontière. Mungu asaidie forodha zetu, douane zetu, muanze contrôler hizi jamaa za mitugari ya mweupe, njo wanaleteaka M23 silaha. Si tuliwaona biko wanatuingizia baskari ba nchi ya kigeni wakati wa vita. Tunawatahadharisha, sabi itaendelea kupanda, bitakuwa nguvu. Si tunajua kwa ya Kongo yenye baliwafukuza kwa hapa majuzi, basi muko wako, si mulikimbia? Hamukukimbia Kindu Maniema, hapa nako mtakimbia. Kuna siku tu moya mtashangalaka tu batu biko sa balivuta bangi balilewa, pamoja na kwamba siencourager batu bavute bangi, amutabakiaka hapa, mutaishiaka wapi? Bugarama na ile mitugari yenu tunatia ako moto, tunachoma na ile masahani mnakuliaka hako. Ndugu zetu mnaotumika pale, msinikasirikie, nchi yetu ni tajiri, hamuwezi kosa kazi. Le pays est vierge. Nous sommes capables de créer des emplois. Munaweza panda mahindi, tunapata bunga. Nye amuone Kanyama Kasese, nye amuone Lualaba. Mwanamke iko nafanya maajabu kule, anajenga barabara nzuri nzuri za nguvu sana kushinda hata za Mbeleji. Hamuone jinsi rais wa zamani iko navuna mihindi, banafanya minoterie, banatengeneza bunga, banazibeba Kinshasa. Wo tutakosa bunga, bunga inatoka ka Rwanda. Allah, tunakosa shie materres arables wakati yenye michele Kindu biko wanaifanya mo Kanyanga juu hakuna barabara. Kama wangetufikishia ile michele hapa, mutatuonea kunini yenyu, mushindwe na muregee. Na mimi nabakemea kweli kabisa. Tutakuja kuomba serikali yetu iende kwa bunge, tufunge kwa mipaka kidogo, tuone bule mabunga wenyu mutabutia wapi. Huruma tu ni ya ndugu zetu benye abiko mwema politique yenyu Banyarwanda benye biko ba innocent benye nao izano mar na ima politique yenyu, ma politique yenyu ya deux poids deux mesures, hein? Banafiki. Ba dromadaire habitué à vivre dans le désert, mnataji krena nyi mwishi sana shie. Hatupendi vyenyu.
Sauti yangu isikike, Radio Sauti ya Reme isikike. We mwenye unanisikia sai live ku Facebook, partage, partage kwa wengi sana mu magroupe, yende mbali. Tunakatala sie ba victime ya hii maagissement inhumain au inhumain ya bashambulizi yetu ya wanaotuonea. Hatutaki majeshi ya Afrique de l'Est kuya hapa, kuna be batafanya. Jeshi letu litashindwa ka rebellion kakapata pale armée kabambi mu Afrique, huitième armée en Afrique. Afrique iko na 55 pays maintenant, ilikuwa 54 kuongeza Sudan du Sud inakuwa 55 pays. 5 sur 55 armées ya Congo iko 8e armée. Vous venez nous aider pourquoi? Si mwende muaider Russie, si mwende muaider Ukraine, munakuya tusaidia kunini? Mheshimiwa Rais, tafadhali tafadhali utuhurumie kabisa. Wewe ulisema wewe peke aseme le pays est mort. Rais alisema vile pays yetu inaishi, iko hai, tuko hapa, tuko hapa. Taux de chômage élevé, mais nous créons des emplois, tant soit peu. Et avec ça, quand même, notre pays peut se prévaloir, être un pays. Nous sommes un pays, nous sommes une nation. Nous avons besoin de nous gérer comme un pays. Tunaanza lialia esa watoto ya mjane. We baba mzima, inakuwa nini? Una jeshi, una vijana, mko mnawaita bajiorozeshe baende kufront, haumko mnawaona mpaka bana déborde. Si leo mlishindwa kubacontenir bebalukia kujiandikisha, nyinyi ndio mlilancer appel ba jeunes bakuye bajiandi, si mlishindwa kubacontenir. Bebiko kwa efo biko bangapi? Bebiko Israeli biko bangapi? Be mlituma Europe biko bangapi? Bali hawawezi kweli kabisa. Tafadhali, tafadhali, kama ni vya kukwepa maélections, si tunajua élections zinakuwa mu Afrika ni zae. Qu'on le veuille ou pas, utapita juu wewe ndio uko na cheo. Lakini haiko ndio problème yetu ile. We pita tu na wewe uko na mwisho, lakini tafadhali usituingizie benye so unatoka unatuambia mutajiju. Hatutajiju. Fanya vitakumbukia kako. Malgré madhaifu ya mwenzako malikutangulia, tuna mengi tunamkumbukia yako. Hii mikataba hii mikataba hii mikataba hii inakuwa mingi, inakuwa mingi. Onana mar Kongo Brazza, Angola, Nairobi na mavoyages ziko mingi sana. Rais ikala mwinchi uone magumu yetu. Pia kwanza Bukavu kolisemaka utafanya quartier général huku kuest na kiza njoko utaikala utahamishia kwa gouvernement. Mbona amu ya hama? Si wewe uko unaogopa. Sisi tuko tunasikia masasi kisi nalia, wewe unalala. Ndio wanakupepa hewa. Unatafuna minofu. Uko tu pale. Mheshimiwa Rais, kuya huku na wewe. Kuya huku na wewe ikale huku kwa natokea hapa. Na wote tembee mwezi barabara zenye ziko huku zenye miaka 3 hakuna barabara. Hata macadam yenye ilikuwa na supporter tremblement de terre munaiweka ako yulu tena goudron ina étouffer. Leo tremblement de terre ikifanyika, maanake hizi nyumba zote zenye ziko pembeni ya Avenue Patrice Emery Lumumba zitapasuka, zitaanguka kwa sababu ile macadam ilikuwa ina osie, ina bouger na ina gérer tremblement de terre. Nyie mnatia mo magoudron yulu kwa kufanya haraka juu mko pressé. Mjenge avenue industrielle, mtujenge njia ya kwenda Uvira, sie peke tunaweza jiendelesha. Mjenge njia ya kwenda Goma, vile ndio tuko navyo besoin. Aba kutudistraire tutawapiga. Mimi nataka wapiga sai kiroho, batashituka tu kweviko na askari wetu nao watawapiga. Hamubaravitaye kama unaweza pigana na mwenye iko na hélicoptère, wewe uko unapigana na bunduki tu chini. Tunakosa hélicoptère sie kweli? Tunaweza nunua 100 za vita sasa hivi tu. Oh, budget naenda mudi milliard ya jeshi ni ngapi?
Na hatuyaikubali na hatujue kwa njia gani itafanyika. Ilikuwa mipasho, ilikuwa maneno machache kabla niombe, kwa sababu moyo wangu sasa unavimba huu wakati, na siko tayari kuendelea kusubiri ivimbe zaidi, na sitaki niache kanisa niende kufront, itakuwa mbaya. Baske Pasteur Daniel Chibo aligeuka jeshi, habitaeleweka sana, lakini tunachoka. Ha? Mina pratique arts martiaux, mi sijue tu teknike ya kumanie bunduki, me vingine vyote wanafanya kufront, kutembea kukamba mi naweza, kuweka ngumi mi najua itia vizuri, kupiga mgulu mbele na nyuma, Mungu amenisaidia kuijua. Hawezi nivalisha mkaba ya mweusi mkiuno yangu bure tu. Kwa hiyo nikijifunza tu bunduki tu Kalashnikov na kwanza sitaibeba, kwa sababu ile neema Mungu amenipa inaweza nisaidia na mimi nisikuwe nabeba bunduki, nipite mbele niambie watu watafanya nini. Na watu wa Bukavu wanajua kama tulikuwa tunasaidia brasserie formation ya bapolisier sawa ekipe ya karate ya Sud Kivu, sawa vice president wa ligue ya karate ya Sud Kivu. Kwa haiko mambo ya kutuonea sana. Hao wanaokuja wenye wanaleta bunduki, bunduki tu ndio wanajua. Ukimkamata kameza bugali anatema roho. Na tunaweza kujua tu kora kora, hauwezi kutupiga hayo. Wacha kwanza na mimi nijisifu kadogo na niwaambie kama msituzoe sana. Kwa hiyo tutaambia vijana watafanya nini ili kwamba msiendeleshe hii mizaa yenu inapita mpaka. Mheshimiwa Rais, mizaa inapita mpaka. Wachungaji wenzangu mnaonisikia, mpange mipango ya maombi kanisani. Kama hamuna uwezo ya kuifanya, vipindi kuachiana achiana makesha, mambo haya yakome. Wakomersa vivyo hivyo. Mfikiri wale wamefunga Bunagana kama hakuna kisi ya kupitisha chakula, mfikiri namna gani mtatengeneza ngomo haraka. Mheshimiwa Liwali, tafadhali baba, tengeneza ngomo haraka, njie kuwe chakula ketu kipite Kalemi, chakula ketu kitokee huko Uvira, kikitoka Kigoma. Hawa jamaa wanaocheza na mipaka watashangaa, hawajue Kongo inawaingizia ngapi. Halafu vyakula vyetu vipitie hapo, wananchi wakule hapo, tuachie hao wenzetu kwanza mihindi yao, ha? Na mabunga ya mihindi. Alafu tuanze kuishi na shie kwanza kivyetu, tuone wataikula ngapi. Mtu hata anakula hanenepake, iko salundagara tu. Wanabimwangia mwangia huku tu na mamai wanatuletea kwa msitu na mfore Equatoriale. Nimetembea kule, nimetembea kutoka hapa tu Mugogo mpaka Kindu Maniema, kupita mwa hizi village zote, kuna maji inatoka mulijiwe, maji safi, ukiikunywa unapona. Twende tunanunua tu mamai ya mumachupa tu yenye mnashindwa kunywa, mnavukishia kutena na mnaacha mu masashe. Kwanza tutatia embargo ile mamai yenyu yote ya kutoka kule, wananchi waiache wasikunywe tena kumafeti. Ekonomi yenyu ba premier producteur ya coltan hamuna haya. Mulitosha coltan wapi? Lakini mujirudie kwanza. Mutualike tukie tutembelee nchi yenyu, tuangalie jizima zenyu kwenye munatoshaka zile coltan, na shi tuone bamwizi. Mambo haya yakome. Coltan tunajua premier producteur mondial ni Congo. Kakwa kwaje nyinyi mlifournir dunia mwaka iliyopita kuliko wote? Kama mnapenda tukopere, mke tuzungumuze kama nchi zinazopakana, kwa sababu hatuna la kufanya, tutakuwa tu majirani milele. Kanisa ikienda mpaka siku Yesu anakuya, Dunia ikiharibiwa mpaka siku Mungu anaharibu dunia, sisi tutakuwa wajirani ya Rwanda tu, pamoja na kwamba ilikuwa nchi moja, kwa sababu sisi tulikuwa Kongo, Rwanda, Urundi. Halafu wale ambao wanaleta sheria za ulimwengu, kwa sababu walifunguka macho mbele, wakafanya vyenye walifanya, hawatafanya ingine. Hii mko natafuta ya kugabula maraba hii tu macho itawatoka. Hamugawanye. Nimeisha isema inakuwa miaka 20, mupande mushuke, Kongo haitagabulikanaka tena. Kila mwenye anaifikiria atakufa. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji ambaye unisikia. Hii haiko saa ya mafundisho na mahubiri. Nikimaliza tu saa hii, labda tulifanya muibada na ingine utaisikia hapa. Niko nafanya exhortation à la citoyenneté, au patriotisme, mais aussi à l'humanité tout entière, de considérer le Congo comme étant un pays souverain, une nation. Et vous devez nous accorder la chance de nous retrouver aussi parmi les nations comme une nation puissante. Et si vous ne le voulez pas, nous allons le créer. Unaona kama mlifrustre batu Moyen-Orient, bageuka ba terroriste. Hata munabapiga baisha bashitula. Alors msiendelee kutupandisha vilulu. Unajua kutesa mtu sana ni kumforme. Msanaze mko mnatuharibisha. Benye batabakia batabatosha makamasi. Na tuko ba mingi. Balikuwa wanasema tuko 50,000, leo tunakuwa 100,000 bila recensement. Recensement kifanyika plus watoto mtashangaa tuko watu ngapi, na bajene njo ba mingi sana kushinda bazee. Kwa hiyo ninawatahadharisha wanaonea Kongo na ninawaomba wabadilishe akili yao, tukopere, tukolabore, tuko tayari kwa ajili ya ile na iko kusinya sehemu nakia kutusaidia kuvita. Vita gani tuko nao mtatusaidia yako au tubapige? Tukikuwa na vile vifaa mko navyo hamwezi pumua kama shinjo tunasema tubavamie. Mnashambulia Kongo, Kongo hayavamia nchi yoyote. Mnatupiganishia nini? Bupole yetu ndio natuuisha hao Bukristu mingi, kwa sababu tunaomba sana. Si wote hatutaomba. Sie tuliitwa kuomba, tutaomba. Bamangumi batazipiga, basilaha batazipiga, bamambargo ekonomike batazipiga, na Mungu aliye hai atakuwa upande wetu. Mungu akubariki msikilizaji, nipate kitu kidogo kutoka upande wa pili. Fundi mitambo niwekee ka sequence kadogo tu, alafu sasa niingie kwa kipindi cha maombi.